Baada ya ukaguzi wa vifaa kwa maana ya pikipiki na nyaraka, sasa nikukaribishe ili ikikupendeza uweze kuridhia na hatimaye kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 20 ili vijana hawa wa hivi vijiji wajasiriamali wakulima waweze kuendelea na kazi zao na kunufaika na huu mpango wa serikali yetu tukufu.
Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Vijana oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili ya kukagua kikundi cha vijana ambao ni wajasiriamali ambao wanajishughulisha na kilimo lakini pia na usafirishaji. Na kama tulivyosikia kwenye taarifa, walianza wenyewe kidogo kidogo kununua pikipiki kwa ajili ya kufanya biashara ya usafirishaji, lakini pia wakapata mkopo wa mara ya kwanza kutoka halmashauri ambao ukawasaidia kuongeza pikipiki nyingine, na wamerejesha mkopo huo. Na leo kuna hundi hapa ambayo ni ya milioni 20 ambayo wamepewa tena na halmashauri baada ya kumaliza kurejesha mkopo, na wamenunua pikipiki nyingine kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara. Na mikopo hii inayotolewa na halmashauri ni agizo kutoka serikali yetu kwamba makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ni lazima halmashauri zifanye jitihada za kutoa mikopo isiyokuwa na riba, ili basi makundi haya yasiwe tegemezi, yafanye kazi ya ujasiriamali kwa ajili ya kukuza kipato chao wao wenyewe pamoja na familia kwa ujumla. Tumeona jitihada zinazofanyika, tumeona kilimo cha mpunga na tumeona mchele wanaozalisha ambao unaendelea kukuza uchumi, lakini pia pikipiki ambazo zinaendelea kufanya biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa kuna changamoto na sio kwa kikundi hiki tu. Mwenge wa Uhuru tumepita kwenye vikundi vingi vya waendesha pikipiki ambao ni vijana. Changamoto kubwa iliyoko ni kwamba halmashauri inatoa mikopo kwa vijana kwa kuwanunulia pikipiki, lakini bila kuangalia na kuwajali wao wenyewe na waendesha pikipiki hao wenyewe pamoja na masharti yote ya uendeshaji wa vyombo vya moto, ikiwa ni pamoja na kuwa na leseni, kwa sababu vyombo vya moto kama pikipiki vimekuwa na lawama sana barabarani, kusababisha ajali nyingi, kuendeshwa kwa kasi na kutokufuata taratibu za barabarani. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza, kwa sababu tumeona hawa vijana walipewa mkopo wa kwanza wakapewa pikipiki, lakini inaonekana taratibu hazikufuatwa za wao kuhakikisha kwamba wana leseni na kutimiza masharti yote. Na leo tena tumeona changamoto hiyo. Huenda ni kweli kwamba mtandao ulikuwa unasumbua, lakini kwa sababu mtandao tayari umekaa vizuri, wakalipie zile fedha 70,000 kwa ajili ya kupata leseni, ili wapate leseni kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe kwanza, lakini pia kuwalinda abiria ambao wanawapa huduma na kuwalinda wengine watakao kuwa wanatembea barabarani, kwa sababu leseni inamlinda kujua kwamba kweli ametimiza vigezo na masharti ya kuendesha pikipiki. Na ni matumaini kwamba vijana tumepata mafunzo ya namna gani tunatakiwa kuendesha vyombo vyetu vya moto barabarani. Mwenge wa Uhuru unaendelea tu kusisitiza kwamba tunapokuwa barabarani tuwe makini, tuendeshe kwa ustaarabu, kwa sababu hii tunafanya hivi na kusisitiza hivi kwa ajili ya faida yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu kama utapata ajali, kama utavunjika au utapoteza maisha, itakuwa ni hasara kwa taifa, kwa sababu sisi vijana ndio tunategemewa kufanya kazi na kuleta maendeleo. Lakini pia tutaacha tegemezi wengi, kwa sababu najua sisi vijana tuna wake, tuna watoto. Kwa hiyo tukipata shida yoyote tunasababisha tena familia zetu kupata shida. Kwa hiyo tunasisitiza kufuata masharti yote ya barabarani kwa ajili ya kujilinda sisi vijana ambao tunafanya kazi ya kuleta maendeleo. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaagiza, kwa sababu mfumo umeshafunguka, basi ile fedha, kwa sababu hizi pikipiki wamenunua, lakini fedha nyingine imebaki. Kwa hiyo kwa zile leseni 5, hiyo fedha ikalipwe, leseni zile zipatikane, kwa sababu hapa tulikuwa na OCD na mtu wa TRA. Process ya kupata leseni sio ya kuchukua mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, ni ya muda mfupi.
Wapatiwe leseni na wao pia wafuate masharti yote barabarani, lakini pia wao wanafuatiliwa mara kwa mara kuona wanaendeleaje na kazi yao. Na vijana, ni matumaini kwamba tutafuata masharti yote ili basi tuweze kutoa huduma hii kwa wananchi kwa makusudi yaliyokusudiwa. Na Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tupate mrejesho wa hizo leseni popote tutakapokuwepo kwenye mkoa unaofuata. Najua leo tunamalizia hapa, lakini kabla hatujavuka mkoa wa Rukwa, basi tupate mrejesho wa leseni ya kikundi hiki cha vijana. Na Mwenge wa Uhuru unakabidhi hundi kwa kikundi hiki cha vijana waendesha pikipiki.
Kwanza ni kushukuru kwa niaba ya wanamomba na wanakikundi hawa kwa kukubali kukabidhi hundi na hatimaye kukata utepe kuashiria kwamba baada ya wao kutimiza masharti tuliyoelekeza, basi wanaweza kuendelea kutumia vyombo hivi na ili kujiinulia kipato. Lakini vijana hawa, ili kukufanya wewe na timu yako ya wakimbiza mwenge mlio wa kitaifa muweze kukumbuka shughuli zao wanazofanya, na wanaamini pia kwamba nyinyi wacha Mungu mtakuwa pia kwenye maombi yenu mnawakumbuka kidogo. Huu mchele wana kiwango ambacho wamekusudia, nitawapa wao mic, halafu mahala popote mtakapopata nafasi basi muweze kula huo mchele wanaozalisha. Nahitaji watoe kama zawadi kidogo.
Kutokana na msaada mliotusaidia, tumeona tutoe zawadi ya mchele kilo 6, mifuko 6. Tunaomba ukabidhi.
Utamaduni wa huku ni kupiga magoti. Ndio maana ulimuona Simba alipiga magoti anapoomba.